Kwa wakati, ninajizingatia mwenyewe.
Bana, right now nataka ni pitipiti kidogo kuhusiana na maisha ya wanachuo hususan kwa wale wa hostels pamoja na hawa watu wanaokaa majumbani, yani magetoni. So wanangu wote wanachuo wanaokaa magetoni, leo nipo mtaani kuwasaka. Afu baada hapo nikishamaliza naelekea kwa wanangu wote wanaokaa hostel. Sasa niangalie kipi bora kati ya hostel au magetoni. Hebu kwanza twende kameramani tukawacheki wanangu wa magetoni. Mitaa yetu ya Uswahilini ndio hii hapa. Maisha ya kweli haya. Miziki kibao. Sasa sijui tuanzie wapi? Huu mtaa? Ah, tuanze na huyu mwanangu. Oh. Oh, vipi kaka? Odi. Oh, vipi? Punguza sauti mwana. Ah, mziki mnene huu. Ah. Oh, kaka.
Poa.
Sio poa.
Eh, maisha ya kweli haya.
Maisha ya kweli ya kiume.
Sahihi.
Kama kawaida.
Kama kawa mwanangu, inakuwaje?
Kama kaa harakati.
Eh, kama kawa.
Ah. Mwanangu naona unarekebisha rekebisha mambo fulani hivi.
Ah, nishatoka kuzingatia masuala.
Eh.
Eh, saizi mambo ndo yanakuwa poa.
Hivi mwanangu, sawa. Maisha ya kama hayo kwa sababu hapa nimekuta lifestyle fulani hivi la kiunyamwezi, mziki mnene nini, si ndio? Yaani ile ile, si ndio?
Eh, sahihi. Eh, sana.
Bwana, mimi naitwa MC Negative 2 na sasa hivi tu napita pita mtaani niangalie kati ya lifestyle la wale wanaokaa hostel afu na wenye mziki mnene, watu washikaji wa magetoni, si ndio?
Eh,
Hivi mwanangu, wewe uliwaza nini kwanza ukaa geto yani?
Kwanza jambo la kwanza nilipitia kwanza maisha ya wenzangu hapa nyuma kabla hapo.
Eh.
Tulikaa wawili kwanza, nikapitia maisha ya hostel, nikaangalia kukaa hostel ni changamoto. Bora ukae kwako, ukae mwenyewe, unaishi poa, hakuna mtu atakaye kusemanga nini, wewe unakaa kwako, kwa sababu kama hapa nimehamia na siku mbili tatu hivi, saizi pako hivi, nasubiria kitanda kiko njiani kinakuja, maisha mengine yafanye yananyoka.
Eh. Yaendelee.
Alafu hakuna mtu anayekupangia, unakula muda unaotaka, unafanya mambo yako safi, chochote kile unachojisikia unafanya kwa wakati, hakuna anayekupelekesha.
Eh. Live.
Biashara za kutoa hela, unakula ushibi, unafanya mambo fulani unakopo, sio kweli wala nini.
Kwa hiyo labda nikuambie kwamba hivi kati ya life la ghetto ambalo unaishi hapa kiunyamwezi, ni kwamba unajipangia wewe kitu gani ukifanye, na ile life la kwamba unakaa hostel kuna sehemu nyingine kuna sheria sheria, sijui upiki sijui nini eh. Sasa kati ya life hilo la hostel pamoja na magetoni, kipi ambacho ni bora zaidi mpaka sasa hivi ulikofikia?
Mwenye akili timamu nadhani anaelewa. Anayekaa hostel kidogo ni changamoto, labda kama ana shida binafsi, hapo ndo sawa. Lakini kukaa hostel ni changamoto, kwanza unabanwa wewe mwenyewe, muda wa kujizingatia, kwa sababu haiwezekani muda wote wewe unataka kutulia, kurelax, hutaki kelele. Wenzako wanapiga mziki, wengine wanafanya hiki. Unataka kupika ule, sio chakula cha kununua, lazima ununue, hamna kupika. Yaani kuna changamoto fulani hivi ambazo hazijakaa kweli. Yani ni bora ukae kama hivi kwako, unga unatia pale, mchele nini, ukitaka kujisikia kula unakula chako kwa wakati, yani najizingatia mwenyewe. Ukiona kuna changamoto, majirani wapo, nasogelea, unawagusa, mambo mengine yanaendelea.
Ah, kwa hiyo inasaidia pia kujuana na majirani na watu wengine, si ndio?
Ah, ni sahihi sana. Yaani hiyo ni nzuri zaidi kuliko ile kukaa sehemu moja unakopo kama kabata fulani hivi, sinaelewa. Bata maana bila kufanya chochote kile lazima furumusho, alafu uzingatie usafi nini. Ukikaa mwenyewe unajitambua.
Eh.
Eh, unazingatia usafi nini. Hakuna mtu hapa, si umenikuta mwenyewe.
Ah, sahi mziki mnene. Hivi kwa kipato kwa mwanachuo yote ambaye anakaa hostel pamoja na yule anakaa tuseme getoni, kipato ambacho unatumia tuseme kiasi cha pesa hiyo kwa day per day unatumia shilingi ngapi? Afu ukifikiria na kipato chako ambacho unatumia cha pesa kwa siku na yule ambaye yupo hostel mnalingana
Yule ana matumizi makubwa sana kunizidi mimi.
ya pesa? Kwa nini?
Eh, yeye ana matumizi makubwa kwa sababu piga hesabu, atakunywa chai 2,000 mchana, hamna amekula chakula kidogo sana ni 2,000 kwa sababu pale utazingatia, utakuta mwingine anataka chips, mwingine wali 4,000, 5,000.
4,000 hiyo, 4,000.
Hapo ni mchana, hajapiga jioni. Mimi nikishanunua kidebe changu cha mchele, unga nikatia pale, nanunua tu nyanya labda na tudagaa safi, au kitu kingine kidogo naongezea, situmii hela nyingi, labda tu ni usafiri buku au 500, kwa sababu kwenda 500 kurudi 500 ni ile ile buku.
Ah.
Basi nje na
Kwa hiyo 2,000 inatosha kwenye matumizi ya chakula, Yaani tuseme utanunua mboga hapo hapo na buku nyingine itatumika kwenye usafiri. Inaweza katosha kwenye buku mbili.
Yaani hapo kwa siku angalau ni 3,000, yani maximum 3,000, kwa sababu unga ninao, mchele ninao, tambi zipo, tambi hazina mambo mengi, ni kitunguu tu cha 100 basi. Unaweka zako tu sukari unayo, chumvi unayo, hapo mambo ni
Mwanangu naishi maisha ya kweli kinoma noma.
sahihi mwanangu.
Bana, wape neno moja wanachuo wote ambao wapo wanakaa hostels na wale washikaji wenzako ambao mnakiwasha kinoma noma magetoni.
Ah, yani hapa jambo la kwanza kwanza wanangu ambao tunakaa kama mimi tuendelee kupiga moyo, tunasogea sogea, kwa sababu hapa kama unazingatia, nimeshakuelekeza hapa na siku 4 tu, ila kitanda kipo njiani kinakuja, ukizingatia mambo yako safi, mambo yani mafanikio ni process. Dakika 2, 3, 4, 5, siku zinaenda na mafanikio yanakuja hivyo hivyo. Lakini wale wanaokaa hostel sio kwa ubaya, lakini mjiangalie kama unafaa kukaa hostel au vipi. Lakini ni nzuri zaidi ukakaa pembeni ukaangalia changamoto, ukajua namna ya kufanya, maisha yanaenda. Saizi waliopo chuo ni watu wazima, umeshakomaa, unaelewa cha kufanya.
Kwa wahame hostel.
Yaani kukaa hostel sio kwamba tunasema, lakini sio unyama. Maisha ya kweli, kaa kwako, tulia. Kuna changamoto, vyumba vipo bei tofauti tofauti, angalia unako fiti, maisha yanaenda.
Hapo unalipia shilingi ngapi?
Kwa mimi sio kwa ubaya, lakini master ni 120.
Eh.
Ni wewe sasa utaamua, kwa sababu kuna zingine za 100, kuna za 60, yani kila mtu na sehemu yake, lakini kwangu mimi nimeona 120 inanifaa, inanitosheleza, ndio maana nimekeep hapo.
Basi poa mwanangu, tupo pamoja. Naitwa Nega. So piga kazi na endelea kuishiishi maisha ya kibata au vipi?
Sahihi mwanangu, karibuni wakati mwingine kama hivi mmenishtukiza, mkija napikia safi, tunakula zetu pamoja.
Pamoja. To play muziki, to play muziki.
Unajua. Ngoja niendelee na mambo madogo, movie tutaendelea nao baadaye, tukizingatia swala la muziki.
Eh, piano piano piano.